Bila shaka ni saa 12 magharibi majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na siha popote pale ambapo unatazama kipindi hiki cha Elewa Sheria, ikiwa ni siku ya Jumanne. Unafahamu kwamba tunaingia katika darasa letu la sheria ili kuweza kufahamu sheria gani ambazo zinatuhusu sisi kama Wakenya na pia vile vile mtazamaji yoyote yule ambaye anatazama katika eneo lolote lile katika dunia hii ama ulimwenguni. Karibu sana katika kipindi hiki. Mimi naitwa Suleiman Yeri na kama kawaida huwa tunaye mwalimu Danstan Omari, lakini leo hatutakuwa naye, lakini tunaye mwalimu ambaye pia ametosha na kuiva kabisa katika masuala ya sheria, Paul Macharia kutoka katika chama ama kutoka kampuni ya wanasheria ya Mogaka na Musyoka hapa katika jiji la Nairobi. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Bila shaka wiki hii tumeona kumekuwa na minong'ono, kumekuwa na malalamishi hapa na pale, na kama jukumu letu sisi katika darasa hili la Elewa Sheria lazima tuweze kuangalia maswala ambayo yanamhusu Mkenya, manake kumekuwa na minong'ono tele. Kuna swala la ridhaa, kwa wazungu wenyewe wanasema consent, lakini wacha tukae kwa Kiswahili nao pia wajue wafahamu Kiswahili.
Naam. Ridhaa.
Ridhaa, ruhusa, idhini inapotolewa na mtu katika kisheria kuna aina ngapi za ridhaa?
Katika kisheria kunalingana ni nani tunayemrejelea. Kila mtu, tuseme kwa mfano, nataka kuja kwako, lazima unipe ruhusa. Nataka kuja katika pale ambapo unafanya kazi, lazima unipe ruhusa. Nataka kuchukua kitu chako, lazima pia unipe ruhusa. Nataka kukutibu pale hospitalini, lazima upeane ruhusa. Tukirejelea watoto katika mambo watakayokuwa wanayafanya, lazima pia pawepo na mtu wa kupeana ruhusa ili yale mambo yafanyike. Kwa hivyo kunalingana na tunayemrejelea ni nani. Kama ni mtu mzima kisheria ule mtu ako na uwezo wa kupeana ridhaa kwa jambo lolote litakalofanyika. Unakumbuka juzi tulikuwa tunazungumzia haki za kibinadamu. Mojawapo ya zile haki ni kuwa na kuheshimiwa. We mwenyewe kimwili unaheshimiwa, mali yako yanaheshimiwa, na kile kitu chochote kinachohitajishwa na wewe kinaheshimiwa. Ni nini kinaambatana na heshima? Hakuna mtu atakayeweza kuingilia kwako nyumbani, kukuingilia wewe kimwili, ama kuingilia ile itikadi ama zile taratibu zako za utendakazi bila idhini yako. Kwa hivyo tukirejelea mtu binafsi kama binadamu, idhini inahitajika kwa jambo lolote ambalo linafanyiwa na mwenzake.
Kwa hivyo ninapotaka kukupa huduma, ninapotaka kutoa huduma, kuna ridhaa gani ambazo nafaa kutoa? Maanake kwanza umezungumzia kwanza ile ya kwamba tu ridhaa ya kuja kwako, lazima unipe idhini ya kuja kwako, umetoa ridhaa yako kwamba nije kwako, lakini zipo kadha wa kadha. Tuseme kwa mtu ambaye ameolewa pia kuna ridhaa anafaa kuwa nayo ya kusema kwamba nataka kuolewa ama sitaki kuolewa.
Naam, katika sheria za Kenya, ukiangalia sheria inayorejelea ndoa, sheria inakubalia kwamba wale watu wanaoingia katika ndoa lazima wakuwe na uwezo wa kukubali yale yatakayoendelea katika maisha yao. Katiba ya Kenya inamruhusu tu yule ambaye anaolewa na yule ambaye anaoa kupeana ridhaa yao katika kuingia ndoa. Lakini unakuta kwamba sisi kama Wakenya tunawaruhusu pia wazazi kuingilia mahusiano yetu. Katika ndoa, katika utaratibu wa kufanya mambo kwa wale watu ambao wameoana, kama unataka kuuza mali ambayo mmeyapata pamoja, lazima pia mwenzako akuruhusu kuyauza. Kama wataka kufanya mambo mengine katika ndoa, ili pawepo na uhusiano mzuri kati ya wanandoa, lazima kukuwe na makubaliano. Mambo ni mengi katika makubaliano, lakini tukitaka kuelewa ridhaa inatoka wapi, ni pale ambapo unafanya kitu kinachomwathiri mwenzako. Lazima umuombe ruhusa ama umfahamishe, ili atakapokubaliana nawe atakuwa amefanya kwa hiari yake. Haujamshurutisha, wewe mwenyewe amekubali tu. Mfano mzuri ni nikitaka kuchukua gari lako, hata kama umenipa funguo, siwezi lichukua bila idhini yako.
Kuna sheria inanilinda.
Ipo. Japo utachukua kifaa cha mwenzako bila kumwambia, niko na haki zozote za kisheria kwenda kumshtaki kama mwizi. Kama umemguza mwenzako, tuseme umemguza mwenzako wa kike ama wa kiume bila hiari yake, ako na haki ya kwenda kukushtaki. Unataka kumwingilia kimapenzi, na haya yamefanyika. Mtu ameenda kotini, japo uko na ushahidi unaonyesha kwamba alinifanyia mambo ambayo mimi sikuyataka. Kando tu na kuniguza, hata kumwangalia mtu kwa jinsi ambavyo inaweza ashiria kuna kitu ambacho unachokielekeza,
Kwa wakati mmoja pale katika kivuko cha feri kulikuwa na masuala ya kina dada wakisema wametomaswa vibaya ama wamepapaswa na watu bila idhini yao. Hili pia kuna ridhaa katika kama hili, na mtu anapofanya jambo kama lile ni makosa.
ni makosa kisheria, kwa sababu tunasema, ukikumbuka tulichokizungumzia katika haki za kibinadamu, una haki ya kila mtu kukuheshimu, na hakuna mtu anaye haki ya kumguza mwenzake bila kwa idhini yake. Hata katika ndoa kuna kufanya mapenzi bila ya makubaliano.
Katika ndoa pia kuna nafaa kuomba ridhaa.
Lazima kuwepo na makubaliano, na ndio kwa Kiingereza kunakuwa na marital rape. Japo umeolewa, ule ambaye ni mwenzako alikushurutisha kufanya mapenzi, we mwenyewe hauku unayataka. Katika jambo lolote linafanyika kwa binadamu, lazima pawepo na makubaliano. Ye mwenyewe amekubali, amekupa ridhaa, unaweza endelea kufanya kile kitu ambacho unakitaka.
Lakini sina nadhani kwamba ukishaoa una ridhaa ya jumla kwamba huyu ni mke wangu, ninachotaka kufanya nitafanya tu.
Kando na hayo, ye pia ni binadamu. Ni binadamu, ako na akili zake, ako na matakwa yake. Kuna yale mambo anayoyataka na kuna yale mambo hayataki. Kwa binadamu yoyote, kama hulitaki jambo, hata iwepo umeoa mtu hujamuoa, halitaki, ukimshurutisha ako na haki ya kuchukua hatua.
Tunapoenda hospitalini kuna masuala kadha wa kadha ambayo hujitokeza.
Naam.
Kama mimi ninapofika hospitalini, ni ridhaa gani ambazo nafaa kutoa wakati tu nimefika katika hospitali, nimeanza kupimwa, kujulikana hali yangu ya kimo, hali yangu ya mwili, hali yangu ya unene.
Katika kule tu kwenda hospitalini kwa njia tu ya kikawaida, ridhaa itahitajika pale ambapo kutakuwa kuna kitu ambacho zaidi ya kuangaliwa tu, ile tu ya kawaida, kuna jambo la faa lifanyike katika mwili wako ambalo linaweza kuwa na madhara. Yafaa daktari akueleze, akupe mawaidha. Sababu gani anakupa mawaidha? Kwa sababu katika sheria za binadamu mtu ako na nafasi ya kuchagua kufanya jambo ama kutolifanya. Japo nitaenda hospitalini nikiumwa na kidole kimoja, nimweleze daktari hiki kidole kimekuwa kikiniuma, atanipa mawaidha ya jinsi ambavyo atakapotiba matibabu. Japo nitakubaliana naye na zile taratibu atakazonieleza, nitanakiri, nitampa ruhusa ya kufanya yale matibabu. Katika kunielezea ni mambo yepi yanahusiana mimi kupata tiba, atanielezea pia madhara ni yepi. Yawezekana nitapata uchungu, atanieleza. Yawezekana sitakuwa na uwezo wa kupata kidole changu kikiwa kizima, pia atanieleza. Ili wakati ambapo nitakuwa nafanya uamuzi wa kuyapitia yale matibabu, nitakuwa nishapata maelezo yanayofaa, manufaa na yale mambo ya kudhuru mtu. Nitakuwa nimeelewa. Hapo ni kwa mtu mzima. Kwa mtoto kisheria kuna wale watu tunawaita wazazi ama guardians, walezi.
Walezi.
Wale ndio wanafaa kuchukua jukumu la kupeana ruhusa katika kufanya matibabu kwa watoto. Mbona watoto lazima mtu mzima apeane ruhusa? Tukirejelea watoto kimaumbile, ni watu ambao hawana uwezo wa kuelewa kindani yatakayoendelea katika mwili wao. Ni watu ambao hawana ule ukomavu wa kung'amua madhara ama faida ya jambo lolote.
Ndipo kisheria kuna wale watu ambao sheria imewapa ruhusa kufanya maamuzi juu ya watoto. Japo sheria ya Kenya, sheria ya watoto, inaruhusu watoto pia kusikilizwa, watoto pia wajieleze. Lakini katika kufanya maamuzi, sheria inawapa wazazi jukumu la kuwafanya maamuzi dhidi ya hao watoto. Jambo la kwanza, japo mtoto mzazi amepewa ruhusa ya kufanya uamuzi, mtoto atakaenda shule gani?
Amue mwenyewe.
Mzazi ndiye atakayeamua ataenda shule gani, ataenda hospitali gani, mzazi ndiye atakayeamua. Zaidi ya yale, kile kitu ambacho kinampa mzazi ruhusa ya kuamua ni kwa sababu yule mtoto anaweza kichagua kitu leo, lakini kile kitu hakitakuja kumfaa. Nina hakika watu wengi wanaweza kumbuka walipokuwa wadogo haikuwa hiari yao kwenda shuleni, lakini wazazi waliwachapa mijeredi ili waende shuleni, waende shuleni.
Mijeledi na viboko kweli kweli. Naam.
Lakini kwa sasa wakiketi chini wakuwe na kisengere nyuma kidogo, wataona ya kwamba kile kitu mzazi alikifanya ni kitu cha maana, kwa sababu akiwa wadogo hawana uwezo wa kutambua umuhimu ama kitu ambacho ni cha manufaa kwao. Kwa wale watu tunawaita wale watu hawajafika uwezo wa kutambua ni kipi kizuri kwao. Kisheria pia watoto wamelindwa.
Hawa watoto tunaowataja labda ni kati ya umri gani?
Naam.
Manake kuna wengine wanakwambia katika mataifa ya nje ukishafika miaka 16 wewe unaweza kujiamulia mambo yako kwa sababu umepewa idhini labda ya kuendesha gari. Kwa hivyo tukiangalia kama Kenya ama tunaangalia pia kimataifa.
Ningetaka tuanzie kimataifa. Kuna ile mikataba inayorejelea mambo ya watoto.
Naam.
Inamtambua mtoto kama mtu ambaye hajafikisha miaka 18. Kuna mikataba katika Afrika,
Naam, Afrika naam.
ambayo pia inamtambua mtoto kama mtu ambaye hajafikisha miaka 18. Katika Kenya tuko na sheria ya watoto ambayo ilipitishwa mwaka uliopita. Inamtambua mtoto kama mtu ambaye hajafikisha miaka 18. Tuko na katiba ya Kenya ambayo tulipitisha mwaka 2010. Inamtambua pia mtoto kama mtu ambaye hajafikisha miaka 18. Japo katika kuelewa mtoto ni nani, ukiuliza wale baba zetu na babu zetu walipomaliza shule ya msingi walijiona si watoto tena.
Sio watoto tena, naam. Unapobalehe tu kwa baadhi ya jamii ni kwamba unapovunja ungo wewe tayari ni si mtoto tena.
Naam. Jamii inakuchukulia wewe si mtoto tena, lakini kisheria hadi ufikishe miaka 18 wewe bado ni mtoto.
Naam.
Na sheria ya watoto inawalinda watoto, kwa sababu watoto japo ya kulindwa na sheria na wazazi, kuna mambo mengi ambayo yanaweza kumba. Jambo la kwanza, wanaweza ajiriwa wafanyishwe kazi ambayo haijalingana na kimo chao katika maumbile. La pili, wanaweza watumiwa vibaya kama vifaa vya kujiburudisha. Tumeona kwa wakati mwingi watu wanawaajiri watoto ili kufanya mahaba. La tatu, watoto hawana uwezo wa kujua umuhimu wa kitu. La nne, watoto ni watu ambao hawezi jua mtu ambaye hawatakii mazuri ama mtu anayewatakia mazuri.
Ama mabaya.
Wataona tu mtu ni mtu bila kupata welevu wa kuwa huyu anaweza kuwa hanitakii mazuri ama huyu anaweza kuwa ananitakia mazuri. Kwa hivyo sheria inamlinda mtoto.
Tunaporudi hospitalini kabla ya kufika kwenye mtoto, mimi kama mtu mzima nimeenda hospitalini pale, nafaa kutoa ridhaa ya kufanyiwa vitu gani gani na gani, kwa sababu nishapimwa.
Naam.
Ni wakati gani ambao nafaa kuongeza kusema kwamba mtanifanyia hiki, hiki sitaki kufanyiwa? Yaani nafaa kutoa ruhusa ya kufanyiwa nini na nikatae nini, labda kwenye masuala ya kisheria pia ya matibabu.
Unapoenda hospitalini, Jambo la kwanza ni umeenda hospitalini kwa sababu unajihisi mgonjwa.
Naam, kweli.
Daktari atakuangalia, atakuchunguza na baadaye atakupa maelezo ya kile kitu ambacho kimekufanya uende pale hospitalini. Japo si kitu ambacho ni kikubwa, atakupa dawa na atakueleza hiki ndicho kilikuwa kinakuathiri na enda nyumbani ukunywe hizi dawa utapona. Japo itahitaji zaidi.
Hafai kuniomba nimeze dawa.
Unapoenda hospitali, daktari mwenyewe kazi yake ni kutibu. Unapoenda hospitali, kuna kule kuamini ya kwamba unataka matibabu. Daktari naye jukumu lake ni wale watu ambao watakuja kwake, ako na jukumu la kuwapea matibabu ambayo yanafaa katika mambo ambayo yamewapeleka pale hospitalini. Ukienda ukiwa mgonjwa, daktari wajibu wake ni kukueleza, kukupima, kukupea majibu na kukueleza jinsi ambavyo utakunywa madawa na ni madawa yepi utakunywa.
Kuna haya magonjwa kuambukiza.
Naam.
Je, unadhani kwamba kisheria mara nyingi husikia tunaomba kukupima labda virusi vya HIV, kukupima STI. Je, hiyo ndio miongoni mwa mikakati kwamba kuna baadhi ya magonjwa lazima uombwe ridhaa kabla ya kupimwa?
Naam. Kama tukirejelea jinsia ya kike, pengine wameenda pale hospitalini na daktari anaweza wauliza kama wanaweza pimwa kama ni wajawazito ama pia wako na virusi. Haya ni mambo ambayo lazima pia daktari akuulize kabla ya kukupima. Ni kwa sababu gani anakuuliza? Kwa sababu majibu ya kufanya ule utafiti yataathiri jinsi ambavyo wewe utapokea ile ripoti na jinsi ambavyo wewe mwenyewe utajichukulia.
Hizo taarifa, naam.
Jambo lolote katika matibabu yoyote, katika kipimo chochote ambacho unakipitia pale hospitalini, uko na ruhusa ya kujumulishwa katika mambo yatakayofanyika katika uhai wako. Naam.
Kwa hivyo kama magonjwa haya ya virusi ni sharti kwamba uweze kuulizwa na kushurutishwa ama na kuhusishwa. Na upasuaji kwa mtu mzima, ye mwenyewe anatoa ridhaa yake ye mwenyewe?
Katika kupasua, kufanya upasuaji, sana sana unakuta kwamba kuna ule mtu mwingine wa familia ambaye afaa awe pale. Japo uko na uwezo wa kukubali, kuna mtu mwingine wa familia anafaa awe pale. Nafasi yake ni gani na mbona awe pale? Japo katika kufanya upasuaji kutahitajika jambo zaidi ya yale ambayo ulikuwa umeyakubali, yafaa pawepo na mtu ambaye atakayeulizwa swali.
Na bila shaka kuna wakati mmoja ambapo labda umeletwa katika hospitali na uko katika hali mahututi, hali ya dharura.
Naam.
Je, daktari yeye mwenyewe anaweza kuchukua tu hatua ya kukutibu alafu baadaye ndo tuangalie masuala ya ridhaa, ama ridhaa inakujia wapi? Umeletwa uko katika hali mahututi, unahitaji upasuaji wa dharura, labda umepata katika ajali vile.
Tunaweza chukua mifano miwili. Kuna mtu ambaye mwenyewe amejipeleka hospitalini ama amepelekwa na mwenyewe anajihisi ni mzima, ana uwezo wa kufanya maamuzi katika yale mambo yatakayofanywa. Hapo kisheria anaweza peana ridhaa, ama ule mwenzake ambaye ameandamana naye atapeana ridhaa. Japo mtu amekuja hospitalini hajielewi, hajisikii kabisa, daktari ni jukumu lake kufanya kile kitu kulingana na yale mambo aliyofunzwa shuleni, kuhakikisha kwamba amempa huyu mgonjwa huduma ambayo itasaidia katika kumhifadhi akiwa uhai.
Huduma.
Kwa hivyo pale, japo hapata kuwa na mtu wa kupeana ruhusa, daktari mwenyewe atachukulia zile yale mambo ambayo yako mbele yake yatamfanya yeye mwenyewe achukue hatua mkononi mwake na amfanyie matibabu. Na hapo hata Japo kutakapokuwa na kitu ambacho kibaya kitamfanyikia ule mgonjwa, daktari mwenyewe atajieleza aseme kulingana na jinsi mambo yalivyokuwa, sikuwa na lingine la kufanya. Japo asingefanya lote, mgonjwa bado angepata madhara. Ilibidi mimi kama daktari ambaye nimepata mafunzo ya jinsi ya kuhifadhi uhai wa mtu nichukue hatua. Katika yale mazingira daktari anaruhusiwa. Lakini katika kuongea, jambo la kwanza ambalo lazima linaeleweka waziwazi, katika kumtibu mtu, katika kufanya upasuaji, lazima pawepo na ridhaa ambayo imepeanwa, na anayepeana ridhaa lazima akuwe ni mtu ambaye amekomaa, amefikisha miaka 18 na anaelewa manufaa ama madhara yanaweza kutokea kutokana na yale matibabu yanayopewa.
Naam, pia kuna suala la mwili unapokufa, labda unataka kufanyiwa utafiti, utakuja pia uje kutueleza kama ridhaa inatoka kwa nani. Ni mimi mwenyewe nikiwa nimeaga nitakuwa nishatoa ridhaa ama nitakuwa nimepeana ruhusa kwa mtu mwingine kuja kutoa swala kama hilo, la pia masuala mengineyo kama vile mgonjwa kusema hataki tiba. Tukirudi ni masuala ambayo tutakuja kuyaangalia kisheria. Na je, ni wakati gani ule ambapo daktari anajichukulia tu mwenyewe sheria wakati wazazi hawapo, ni mgonjwa wa mtoto mdogo amekuja hospitalini alafu ametoa idhini yeye mwenyewe, kunaendaje wakati huo? Sende mbali, tutakuja kuangalia hayo maswala kisheria.